Hello Tanzania, hello Dar es Salaam, Afrika Mashariki na Kati. Bana, karibuni sana wadau wa michezo, wafuatiliaji wa Mpenja TV. Nafahamu jana wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa wote wameondoka vizuri kwenye michezo yao. Simba Sports Club kwenye kombe la shirikisho Afrika amemaliza mchezo kwa sare ya 1-1 na kufanikiwa kufuzu kwenda hatua robo fainali. Na mtani wake Young Africans pia jana alikuwa dimbani kule Mauritania akafanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 na yeye kukusanya alama tatu. Anasubiri mchezo wake mmoja wa mwisho kwa ajili ya kupambania alama tatu nyingine kujikatia tiketi ya kwenda hatua robo fainali. Yaweka hayo kando, niko na mtaalam Kisugu hapa, tunaweka maneno atupe tathmini yake, maoni kile ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo kwenye michezo ya kimataifa kwa wawakilishi wa Tanzania hususan Simba Sports Club. Karibu sana bwana mtaalam.
Yes kaka.
Ulienjoy?
Unajua kuna maneno hapo umeyazungumza, nitajia yale maneno ungeendeleza kidogo, lakini cha ajabu umekuja kuyakatisha.
Yapi?
Nikapata na mshoo kidogo. Ulisema timu mbili za Tanzania jana zimecheza nje ya nchi katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF. Lakini ukuendelea kusema kwamba timu moja imesuruhu, timu moja imefanyaje, imeshinda. Ndivyo ulivyozungumza. Lakini baya zaidi kusema kwa nini timu moja iliyotoka suruhu imepostiwa na CAF imesha qualify, hii iliyoshinda CAF haijaposti bado haija qualify. Kwa nini hujasema hilo? Na kwa nini mimi nasema hivyo?
Utaratibu unaeleweka.
Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu baadhi yenu nyinyi waandishi ndio mtamka mwenye pointi 4 anakwenda, mwenye pointi 9 anabaki. Mliwaaminisha watu. Kwa hiyo sasa nyosheni maneno kwamba kwenye timu mbili za jana zilizocheza katika mashindano yanaandaliwa na CAF, moja imeshinda, moja imesuruhu. Jengeni hoja kwa nini iliyo suruhu imepewa nafasi tayari imequalify, iliyoshinda haijapewa nafasi ya qualify. Hapa ndo kuna baadhi ya waandishi na wachambuzi wanakwenda kuumbuka kwenye mpira.
Okay. Wanaumbuka.
Hapa inaonekana kuna ninyi akina Mpenja mliokwenda chuoni vizuri, mmepata vyeti, mko bora. Na kwa nini kuna baadhi ya watu wamepewa kazi kwa sababu ya mjomba na shangazi wakae kwenye studio waongee tu ili maisha yaende?
Lakini Kisugu inafahamika, iko wazi. Sasa hivi Simba ameshafuzu kwenda hatua robo finali.
Moja kufahamika, mwandishi, tusende mbali, usake kuwatetea. Hesabu ndo mlipiga nyinyi baadhi yenu waandishi. Nyinyi sio Mpenja TV. Mkasema mwenye pointi 4 ana 90% ya kwenda robo finali, mwenye pointi 9 akabaki, sio nyinyi baadhi yenu. Mimi leo naleta hoja, kwa nini nataka kukimbiza maiki? Mnaanza kasema nyinyi ndio mmekuja kutengeneza kuaminisha watu wa Tanzania kwamba 4 ni nyingi kuliko 9.
Wewe waambie wale sasa, sio mimi.
Nyinyi waandishi
Lakini kiuhalisia 9 ni nyingi kuliko 4.
leo ndo mnajua haya, lakini mimi najua nyinyi Mpenja mlikuwa mnajua kwa sababu mmekwenda shule vizuri, mna diploma, mna vyeti, mko vizuri, mko sawa sawa, mna madigrii, mko vizuri, hamwezi kuwapotosha watu, lakini ndani mkawaambie wale wengine. Taaluma ya habari ni moja ya engo nzuri sana na engo pana na maana kubwa katika jamhuri. Wao nyinyi mna uwezo wa kujenga na nyinyi mna uwezo wa kubomoa. Nendeni mkaitumikie taaluma yenu vizuri. Acheni ushabiki kwenye taaluma, kwa sababu taaluma yenu ilivyokuwa vizuri ndio moja ya taaluma ambayo Mungu amezungumzia katika Injili aliposema ole wao waandishi na Mafarisayo. Alikujueni waandishi mtakuja. Nia na mazumuni ya Mungu akukumbusheni kwenda kufuata utaratibu. Leo baadhi yenu wako wanapotosha kuaminisha watu 4 ni nyingi kuliko 9. Mungu anaendelea kuwaumbua na maneno yake bado anaendelea kusimama.
Sawa.
Upo?
Nipo. Bwana, mmefanikiwa kuingia robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Nataka unipe maoni yako. Kwanza ilikuwa ni furaha kiasi gani kuona
Hatukuwa na furaha sana kwa sababu ndio maisha yetu. Huu ni mwaka wa 6 mfululizo katika mashindano ya CAF, sisi tunaingia robo finali.
ni kawaida yenu yani.
Kawaida yetu sisi. Na moja, ukitaka kujua sisi kawaida yetu, nenda ukaulize mashabiki wa Yanga, watani zangu, sisi wametupa jina mwaka robo.
Ndio.
Kwa sababu walijua kabisa hawa maisha yao ni nini?
Robo robo.
Robo robo. Na tumefika tukufika. Nenda kawapongeze jina zuri, tunawapongeza na tunalipenda. Tuko robo ya shirikisho barani Afrika. Afrika nzima. Afrika nzima tuko sisi tu wanaume watatu ambao tulocheza mfululizo. Kiingereza mnasemaje?
Consistency.
Yes, mwendelezo ule. Sisi katafuta Lari, katafuta TP. Tumebakia ni sisi tu Simba Sports. Leo ukubwa tuliokuwa nao katika bara la Afrika, wanaufahamu watu kutoka Nyanjirinji, wanaufahamu watu kutoka zetu Mkugilo. Mtu aliyekuwa studio hajui ukubwa wa Simba, anasema Simba hawezi kuqualify robo finali. Kwa Bravo, kwa Constantine ambao Simba mwenyewe ukiangalia katika kundi lake ni giant. Waandishi, kuna muda mwingine tupeni heshima Simba.
Ndio.
Tupeni ukubwa wetu.
Ambayo sasa hivi mnapewa sasa.
Zungumzeni kwamba sisi ni bora. Leo nenda kafanye assessment nzuri katika timu 16 zilizoqualify katika group stage, Simba ni ya 7 kwa ubora katika wale wote. Kwa hiyo ukiangalia katika kundi kuweka pamoja, Simba ni ya pili ukiachia Zamalek kuna kuja Simba. Nani anakataa mwandishi huyo?
Hakuna bado.
Leo mnataka ubora wa Simba atelemke Mungu aje kusema Mungu atelemke tena wala mtemshe manabii. Kama nyinyi hamtaki tuzungumza sisi akina Kisugu. Kwa sababu kipindi ambacho Mungu hutemsha manabii kimefanyaje? Kimekwisha. Lakini Simba ni bora. Simba ni ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika. Leo Simba anacheza na Bravo, eti mwandishi unafika mahali anasema Simba anakwenda kufungwa na Bravo. Brother, 1993 tunamfunga Vyakao ya Angola. Ana miaka miwili kwake alikuwa hajafungwa, sisi ndio tumekwenda kuchukua suluhu. Kama ya jana tofauti yake ya jana 1-1 ile ilikuwa kwenda suluhu. This is the Simba, the big team.
Sawa kaka. Lakini ukiangalia trending ya namna ambavyo misimamo ya makundi yote mawili imekaa, yaani mtani wako ambaye yupo kwenye ligi ya mabingwa na wewe, kuna possibility nyinyi wote wawili kwenda robo finali.
Ni ngumu sana kusema kwa sababu aliyekuwa na mtoto mkononi anaye mtoto, na aliyekuwa na ujauzito tumboni huwezi kujua nini kinazaliwa. Anaweza kutoka paka nyau nyau, maajabu yapo shehe. Kwa hiyo siwezi kuwa na majibu moja kwa moja katika maajabu yapo shehe.
Mbuzi hazai paka kaka.
Kwa Mungu hakuna dogo.
Sasa kuna mwanadamu kazaa paka.
Kwa Mungu hakuna kubwa shehe. Inawezekana. Kwani hujawahi kuona mama anakuwa na ujauzito, baba anajiandaa na mabeseni na nini na mapampas, mtoto maskini anakuwa bahati mbaya? Hujawahi kuona mtoto wazaliwi?
Ndio.
Hujawahi kuona mtu ana mimba? Mimi nikatangaza kwa watu wana mtoto, mimi nitakuwa na akili timamu. Bado tumzungumzie Simba mwenye mtoto, tuachane mwenye mimba mpaka ajifungue.
Okay. Lakini sikabakisha alama tatu aende.
Ndio nyingi hizo shehe. Kama ndogo mbona hajawekwa kwenye list ya CAF waliofaulu kule? Sasa hivi nenda kaangalie pale kwenye Azam pale ukikaa, amequalify Champion League, unamuona Al Ahly.
Kakabakisha alama tatu mchezo mmoja.
Amequalify Simba Sports, shirikisho barani, au timu nyingine ushaona?
Afrika.
Shehe, tusubiri.
Tusubiri.
Na nataka nikuonye.
Unanionya mimi tena.
Nataka nikuonye siku ukikinga ngumi vina mwanaume mwenzio, usimwambie mimi nakupiga, mwambie sisi tupigane.
Wewe sio kinachotokea.
Yawezekana akawa wewe unamuona legelege akapiga ambakati ikaingia kidevu kalala chali, biashara ikafanyaje? Ikaisha shehe. Hii ndio Simba. Hii ndio Simba ya Madam Zubeda, CEO mwanamama mwenye experience kubwa na uwezo mkubwa wa kuongoza, na ndio CEO wa kwanza anaisababisha Simba kupata matokeo kwenye nchi tofauti. Toka ingie Simba inafanya vizuri. Tuko sawa sawa, tuko vizuri, kikubwa dua. Endeleeni kuiombea Simba mupate content.
Ampige hesabu nyinyi.
Za nini?
Mshamaliza.
Za nini sisi?
Ndio sio nakwambia nyinyi tayari mshamaliza hesabu.
Kwanza sisi tunakwenda Angola, hatukusema kwamba sisi tunakwenda kuongoza kundi, tumekwenda sisi tunakwenda Angola kwenda kuqualify. Tumequalify qualify. Jana msemaji anamwambia wana Simba sasa tunarudi Dar es Salaam kuja kuongoza kundi.
Mmequalify.
Angalia hesabu hizo.
Mchezo huu mkishinda mnaongoza kundi.
Si kama tumeongoza kundi, kuna Al Ahly, klabu namba 1 kwa ubora kwenye nani bara la Afrika.
Ndio.
Kuna AS Vita ile.
Ndio.
Unajua AS Vita ile? Hapa katikati anazungumza Mwamba Fabius Ngoma.
Ya moto ile.
Huku anazungumza yule jamaa alifunga nywele kule alikuja nani yule alichezaga mpaka Singida Big Star. Ile yenyewe.
Nani yule sasa?
Tuisila Kisinda bwana mdogo ana miaka 17. Kocha Ibenge akifanya hivi system inabadilika.
Au unamsemea Kazadi.
Lakini sisi tulitulia maisha gani? Kazadi. Si hatukuongoza kundi. Leo Simba tukose kuongoza kundi, Constantine akifanya hivi biashara inabadilika.
Ibenge akifanya hivi? Watu wanacheka.
Jana kila watu wakijana anaambia hivi tulie.
Akijana akifanya.
Anaambia hivi.
Kwani leo nini jana?
Mtoto Mnywalanda kila kiango. Mimi nimeona kwenye clip kwa sababu mimi furaha yangu jana baada ya kumaliza nikamwambia mama watoto nitengenezee mchele na tasi. Nikapiga mchele wangu na tasi.
Ukalala.
Sasa Simba kashaingia robo final, mimi nasubiri nini? Muda wangu naupoteza na tafuta nini? Ila asubuhi tu nimeona viclip clip Ibenge anafanya hivi.
Sasa system anaambia tulieni tucheze.
Kaka anapoza hii. Yaani ukimwona hivi mtu anafanya siku zote anafanyaje?
Tulieni. Tunapoza tulieni.
Ukimwona hivi anafanyaje?
Amsha.
Jana kila akianguka yule mzee anafanya hivi.
Tulieni. Pozeni, pozeni. Cheza, yani tafsiri kwamba chezeni taratibu, msitumie nguvu.
Tutege, tutege mtego wa mbala, tutege. Mwamba mmoja tu.
KISUGU tafsiri yako nini bwana?
Nchi iko salama katika upande wa michezo. Mjukuu wa mama Rais wa Jamhuri ya Muungano, mjukuu wake anaitwa Samia, anapenda Simba kuliko ni mtu mwingine yoyote. Nendeni mkamwambie Mheshimiwa Rais, najua tarehe 28 birthday yake, 28 vile, 27 birthday yake.
27.
Mwambie Rais wakati unasherehekea birthday yako 27, amwandalie mjukuu wake keki ya furaha, timu yake imequalify robo finali ya shirikisho barani Afrika. Asimnyenge mnyenge mjukuu wake, amtengenezee keki ya Simba pia. Na mimi najua sitapata nafasi ya kwenda Kizimkazi kusherehekea naye, lakini nitakaa kwenye Mpenja TV kuangalia live. Namuomba Mheshimiwa Rais, mjukuu wake Samia akipenda na mimi kunialika, alhamdulillah.
Inshallah. Simba nakuparasa.
Nimekumbuka mawani yangu haya brother. Mawani nimetoka kuchukua juzi tu haya. Nilikuwa nakaa ndani na yafuga. Mawani 680,000.
Okay. Unafuga kwa nini?
Nilikuwa nasubiria nadhiri kwamba mawani ya siku ya kwanza Simba kwenda robo finali.
Ndio yavae.
Yes.
Kwa Simba kaingia robo na hatua sasa hivi unadunda nayo.
Natinga sasa hivi nadunda yeye. Alafu ngitoka na hapo naweka tena nakuja kuyavaa nusu, ngitoka hapo naweka tena nakuja kuyavaa finali, ngitoka hapo tena anayavaa naenda nayo airport kupokea kombe.
Mtani wako akifuzu wewe avaye.
Mtani gani tena?
Si Yanga Afrika.
Kafanyaje?
Akifuzu naye kwenda robo.
Mashindano gani shehe?
Ligi ya mabingwa.
Kwani bado wanachezwa tu huko?
Yanachezwa.
Ah, sisi ukituambia baada ya mashindano tena tutatuongezea, sisi tumetulia shehe.
Wewe sasa nyinyi mnacheza sio mchezo mmoja.
Sisi tunatafuta kuongoza kundi, sio kuqualify.
Ndio, na wao wanatafuta kufuzu.
Wao waendelee watafute kufuzu shehe. Sasa unachotafuta kuna mawili, kukipata au kukifanyaje?
Kukosa. KISUGU uzalendo hujaumbiwa kabisa.
Mimi kwenye vilabu Mungu atanisamea, hata taifa litanisamea. Kwenye vilabu. Kwenye vilabu. Mimi sina uzalendo kwenye vilabu, mimi nina uzalendo kwenye taifa. Na ndio maana huwa siku zote nachukua muda mwingi wa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi mkubwa anafanya kwenye michezo.
Hujaumbiwa.
Amewekeza kwenye kiwanja cha Samia Stadium kinachojengwa kule Arusha zaidi ya bilioni 286. Hapa Mheshimiwa Rais lazima tumuunge mkono. Maana yake amesimama kwenye nini? Kwenye taifa. Mheshimiwa Rais anakwenda kutengeneza kituo cha vijana cha kulelea vipaji Kizimkazi, ndio kitakuwa kituo namba 1 kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Lazima katika hili tumpongeze. Lazima katika hili tumpongeze Mheshimiwa Rais. Ameunda timu yake iliyo kwa bambe kipindi kile chini ya Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro. Wamekwenda kupambana nchi 2027 tunaandaa mashindano ya AFCON. Mheshimiwa Rais hajachoka, akasema bado nitaendelea kuipambana michezo. Kesho kutwa tunaanza mashindano ya chani ya ndani, tunaandaa sisi wa Tanzania. Nichukue fursa hii niwaombe wa Tanzania, ukiachia starehe, lakini moja mashindano yanaitwa kwetu ni fursa kuongoza kipato. Unayo habari hiyo?
Najua baba. Wewe KISUGU, mimi nikushukuru sana.
Asante, mimi nashukuru sana Mpenja, kazi nzuri.
Na wewe pia kazi nzuri.
Mko vizuri kwa sasa. Simba jana imeshinda, mnanenepa nenepa kidogo sasa hivi.
Wewe mimi sasa. Nimenipa mimi wewe.
Mimi sina kujua ndugu yangu, wewe mgoli yule anakwenda kupiga rafiki yangu Ateba, kuna mtu alikaa chini.
Mimi sijui.
Ah, wewe acha shehe.
Mimi nilipoangalia nilikaa chini.
Ah, ulikaa chini shehe. Basi inshallah jambo kubwa mimi nafikiri niwashukuru sana Mpenja.
Nilikaa chini.
Na mnafanya kazi nzuri. I serious na appreciate sana kwa sababu leo hii ukiangalia online ziko nyingi, lakini nyinyi mko katika 10 bora kwa sababu mnafanya kazi nzuri. Moja, mnasimama katika taaluma yenu. Kwa nini nasema mnasimama kwenye taaluma yenu? Mnaonyesha kile ambacho mlichokaa nacho chuoni, mlichokisomea ndio kile ambacho mnapeleka kwa watazamaji wenu, mnapeleka katika wasikilizaji wenu. Na moja, mmebeba ile sera ya walimu waliokuambieni kwamba habari ni chakula ambacho yule anayekula anatamani kula chakula kizuri. Sasa nyinyi Mpenja, habari mnakipeleka kwenye staili ya chakula, mnatengeneza kwenye staili nzuri, na ndio maana mpaka leo mtakapozungumziwa katika 10 bora nyinyi mumo. Hongereni sana, niwapongeze sana, lakini kikubwa naombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, awalinde. Mwaka huu ndio kwa mara ya kwanza mnashuhudia kombe la shirikisho barani Afrika tunakwenda kulipokea kutoka Benjamin William Mkapa.
Amina inshallah.
Asante sana.
Bana, huyo ni KISUGU, mwanachama na shabiki wa Simba. Bana, tumeyajenga mengi hapa lakini anafurahi, yuko sawa kwa chama lake jana kupata sare na kufanikiwa kuingia hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Mimi sina la ziada, naitwa Diego Hussein Mchomvu, kipaza mkono salama, picha ni ya Yusuf. Asante na kwaheri.